أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاء وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من قولك بأرضاه وكل قولك راضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. Katika tafsiri yetu ya Duaul Baha, dua ya utakatifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa taufiki na uwezo wa kuonana tena kwenye kikao chetu cha 14 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Duaul Baha. Dua hii kama anavyoishiria Sheikh Abbas Al-Qummi rahimahullah kwenye kitabu chake cha Mafatihul Jinan, ameitaja kwenye Alqismu Thalith, yani sehemu ya tatu, fi a'mali ashari shahri Ramadhani al-Mubarak, katika ibada au katika a'mal za muda wa kula daku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alafu akasema a'mali hizo ni nyingi. Akaanza na ya kwanza ambayo ni kula daku, alafu ya pili akasema ni kusoma surat Inna Anzalnahu wakati wa kula daku. Ibada ya tatu ya wakati wa kula daku akasema ni duaul baha, an yad'uwa bihadha ad-du'a al-azim sha'ni, kipindi kile cha kula daku saa 9 mpaka saa 10, aombe kwa dua hii kubwa yenye mambo makubwa ambayo imepokelewa kutoka kwa al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na yeye mwenyewe al-Imamu Ridha alikuwa akisema huwa duaul Baqir alayhi salam fi ashari shahri Ramadan. Dua hii ni dua ya al-Imamu al-Baqir katika wakati wa kula daku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akaanza kuitaja dua hiyo, duaul baha, Allahumma inni as'aluka min bahaika bi abha. Mwenyezi Mungu ametupa taufiki leo kuweza kufikia fakara hii ya 14 ambayo inasema: Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluk, hakika mimi ninakuomba wewe, min qaulika, kupitia kauli yako. Allahumma inni as'aluka min qaulika biarda, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe Kupitia kauli yako inayokuridhia zaidi. Mungu wewe, tuna kauli nyingi zinazokuhusu wewe, lakini ya Rabbi wewe una kauli moja ni ardha, hiyo inamridhisha Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Allahu akbar! Maneno mazuri na makubwa. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee matatizo uliyokuwa nayo kwenye kibarua chako, lakini Mungu unamuomba kwa maneno haya. Mungu unazo kauli wewe, kauli hizo ni ardha. Mungu wewe unayo maneno, maneno hayo ni ardha, yanamridhisha Mungu kuliko chochote, na kuomba kwa kupitia hayo. Allahumma inni as'aluka min qawlika bi ardah wa kullu qawlika radiyun, na kila kauli yako ya Rabbi ni yenye kuridhiwa. Mungu wewe hauna kauli inayotoka kwako na haina radhi zako na hujairidhia. La ya Rabb, akwali zote zinazotoka kwako, maneno yote yanayotoka kwako, vitendo vyote vinavyotoka kwako ni radhi. Allahumma inni as'aluka biqaulika kulli, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe kwa kauli yako yote. Mungu nakuomba kwa kauli yako unayoiridhia. Mungu una maneno wewe unayapenda. Allahu akbar. Mungu kuna maneno unayaridhia. Allahumma inni as'aluka biqaulika kulli, na kuomba kwa maneno yako yote. Allahu akbar. Na katika maneno anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kama vile Qur'ani tukufu. Hakuna kama vile Qur'ani tukufu. Fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, kwani kuna hadithi nyingine? Kwani kuna mazungumzo mengine? Kwani kuna kauli nyingine baada ya Qur'ani wanaweza kuiamini watu zaidi ya Qur'ani? Fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Na ndiyo maana anayesoma Qur'an akawekewa adabu maalumu za kusoma Qur'ani. Wai? Kwa sababu anasoma maneno anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni as'aluka min qawlika bi ardah wa kullu qawlika radiyun. Allahumma inni as'aluka biqawlika kullih. Mungu nakuomba kwa maneno yako yote. Na ndiyo maana anayesoma Qur'an kukawa kuna adabu maalum. Kwa nini? Kwa sababu anasoma maneno ya Mungu. Ndiyo maana anayesoma Qur'ani anatakikana yataayanu alaihi an yatawadda, awe na udhu. Anayesoma Qur'ani usiwe mdomo wake unanoka harufu mbaya, ausafishe mdomo wake kwa kupiga mswaki, alafu ndio aingie kwenye kusoma Qur'an. Qari'ul Qur'ani aelekee qibla, asinyooshe miguu, ataadab kwamba ana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyasoma. Kwa nini?
Kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu biardha. Allahumma inni as'aluka min qawlika biarda wa kullu qawlika radiy. Allahumma inni as'aluka biqawlika kullih, na kuomba kwa kauli yako yote, na kuomba kwa maneno yako yote, sio baadhi ya maneno wala sio sehemu ya maneno. As'aluka biqaulika kullih. Na ndiyo maana katika ibada kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni qira'atul Quran. Kwa nini? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan sisi ni wageni wa nani? Ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahrun du'itum fihi ila dhiyafati llah. Kwa hivyo sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Qur'ani, maneno ya Mungu yameshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Tumeishusha Qur'ani katika usiku wenye baraka, ni usiku wa Lailatul Qadri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ndiyo maana ikawa mwezi wa Ramadhan ni Rabiul Quran, kwa sababu ni wageni wa Mungu. Qur'ani ina maana unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Allahumma inni as'aluka min qawlika bi ardah wa kullu qawlika radi. Allahumma inni as'aluka biqawlika kullih. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kupitia kauli yako ile unayoiridhia mno kuliko kauli nyingine yoyote. Wa kullu qawlika radhi, na kila kauli yako ya Rabbi ni yenye kuridhiwa. Allahumma inni as'aluka biqaulika kullih, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa maneno yako yote, na kuomba kwa maneno yako uliyoyasema ndani ya Qur'an, na kuomba kwa maneno yako uliyoyasema ndani ya Taurat ya Musa, na kuomba kwa maneno yako uliyoyasema ndani ya Injili ya Musa, na kuomba kwa maneno yako uliyoyasema ndani ya Zaburi ya Daud. Allahumma inni as'aluka min qawlika kulle, e Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe biqaulika kulle, kwa kauli yako yote uliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa duaul baha, anamuomba kwa maneno mazito, anamuomba kwa maneno makubwa, anamuomba kwa kauli zote za Mungu, as'aluka biqaulika kulli. Na ndiyo maana Sheikh Abbas al-Qummi akasemaje? Mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu kwa duaul baha, akamlalamikia Mungu kwa haya maneno, akamsemesha Mungu, baada ya kumaliza hii dua kwenye kipengere Allahumma inni as'aluka bima tujibuni bihi hina as'aluk faajibni ya Allah, akaomba haja yake, fa innaha tuqda albatta, haja hiyo lazima Mungu ampe. Kwa nini? Kwa sababu amemuomba kwa majineno mazito mazito, kwa maneno ya kutisha, kwa maneno ambayo sio maneno mepesi. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake yote. Allahumma inni as'aluka min qawlika biarda wa kullu qawlika radi. Allahumma inni as'aluka biqawlika kullih, Mungu nakuomba kwa maneno yako yote.
Baada ya masala yetu haya ya 32 ambayo ilikuwa ni sherhe na tarjama ya hili neno Allahumma inni as'aluka min qawlika biarda wa kullu qawlika radi, naomba sasa kwa dakika chache hebu tuangalie sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na umuhimu wa dua, kuhusiana na uzito wa dua. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika maelekezo yake na katika maneno yake anatufunza maneno mazito. Anasemaje? Idfa'u amwaja albalai biddua, zuieni mawimbi ya changamoto kwa dua. Allahu akbar. Idfa'u amwaja albalai biddua, mkikumbwa na matatizo, mkikumbwa na mabalaa katika maisha yenu, mkikumbwa ni changamoto nyingi mnazokumbana nazo, basi hakikisheni changamoto hizo mnazifanyaje? Mnazizuia kwa kufanyaje? Bidua. Mnazizuia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnapopata changamoto katika familia, changamoto kwenye vibarua vyenu, changamoto kwenye mahusiano yenu na jamii mliyokuwepo, mnapambana vipi namna ya kutatua changamoto hizo? Hamuwezi kuzitatua isipokuwa kwa dua. Idfa'u amwaja albalai bidua. Na siku zote ndugu zangu, dua ilivyo, kumlalamikia Mungu kulivyo, kila unapomlalamikia Mungu, kila unapomuomba Mungu, ndipo maarifa yanavyozidi kumjua Mungu. Allahu akbar. Kila unapopata changamoto ukamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo unavyopanda daraja. Na kila ukipanda daraja ndivyo dua zako zinavyokubaliwa. Na ndiyo maana aimmatu ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alaihim, na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, muangalie Mtume katika vita vya Badri, kila dakika anamuomba Mungu, kila akizunguka anamlilia Mungu, akipita pale anamuomba Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kumuomba Mungu kwanza kuna kufanya uwe karibu naye, lakini ukashakuwa karibu na Mungu, basi wewe kuna maajabu unaweza kuyafanya kwa sababu ya dua yako. Angalia maneno haya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza, anasemaje? Anasema, law ariftumullaha haqqa ma'rifatihi lazalatil jibalu biduaikum. Allahu akbar. Lau ariftumullah, lau mngemtambua Mwenyezi Mungu haqqa ma'rifatihi, ukweli wa kumtambua, lazalatil jibalu biduaikum, yangeondoka, yangeweza kuama majabali kwa dua zenu. Lau tungekuwa tunamtambua Mwenyezi Mungu vizuri, tunamjua Mwenyezi Mungu kwa uhakika, Tungekuwa tunao uwezo wa kuuambia mlima Kilimanjaro, pale ulipoondoka Kilimanjaro, njoo Dar es Salaam Kigogo, na mlima ukaja. Law ariftumullaha haqqa ma'rifatihi lazalat aljibalu biduaikum. Na ndiyo maana Ahlul Bait akiwemo mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uwezo aliyokuwa nao, uzito aliyokuwa nao katika kumuomba Mungu, hakuna wanachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu akakataa. Kwa nini? Kwa sababu arifu llaha haqiqa ma'rifatihi. Allahumma inni as'aluka min qawlika bi arda wa kullu qawlika radi. Allahumma inni as'aluka biqawlika kullih walhamdulillahi rabbil alamin.